Mpenzi mtazamaji wa TV, nawakaribisha moja kwa moja katika mashindano ambayo yanaendelea hapa Korongwe. Ungana nami Daniel Kibona DK ujue yapi ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Korongwe. Naye katibu wa NFA Michael Chelean naye pia atakuwa anazungumza yapi amemsukuma kutembelea kanda ya Ziwa.
Kwa majina naitwa Michael Chalani, ni katibu mkuu wa chama cha mpira wilaya ya Nkasi. Nafikiri kama ndugu mtangazaji ulivyokwisha tambulisha nini kimetufanya tuje Korongwe, lakini kabla sijasema mengi, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha katika maeneo haya kata ya Korongwe na viunga vyake, na pia sitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru wafuatao. Kwanza tunamshukuru Hamisi Mtao ambaye ndio mwenyeji wetu ambaye amefanikisha pia sisi kufika huku, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Basi Kiondo, nimshukuru pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Good Hope Moshi. Kama ulivyoniuliza swali lako, ni nini kimetusukuma sisi kuja kutembelea katika viunga hivi vya Korongwe? Ni kwamba kama unavyojua wilaya ya Nkasi ina maeneo makubwa sana. Na sisi kama chama cha mpira wa miguu tumeona tuyafikie maeneo ambayo yako pembezoni mwa wilaya ya Nkasi ili kuhamasisha vilabu hivi vinavyocheza huku vina vipaji vizuri waweze kujisajili ili waweze kucheza ligi ambazo zinatambulika. Tunasimamia mashindano ya aina mbili. Tunasimamia ndondo, pia tunasimamia ligi rasmi. Nikisema ligi rasmi ni ligi ambazo zinaandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, nikimaanisha CRDB Bank Federation pamoja na ligi la daraja la 4, la 3 mpaka ligi kuu. Kwa sasa hizi ili vilabu viweze kuwa na sifa ya kushiriki hayo mashindano lazima viwe vimesajiliwa kwa msajili wa Baraza la Michezo ya Taifa. Kwa hiyo tunavihamasisha sasa hivi usajili TFF amerahisisha, imekuwa ni process ndogo sana ambayo haimtaji mtu kusafiri mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunavihamasisha viweze kusajili ili wachezaji hawa, watoto wao na vijana hao walio katika mazingira haya waweze kuonekana katika soko la mpira, katika ligi ambazo zinatambulika, pia tuweze kuwauza. Kanda ya Ziwa, ndugu mtangazaji, ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi sana. Nafikiri umeshuhudia hapa kuna mechi ya wanawake inaendelea. Kwa sababu bila sisi kuja huku kuwachungulia na kuwatengenezea fursa na madaraja ya kupita, tunawapoteza. Kwa hiyo vijana tunawapenda, mpira sasa hivi ni ajira, ni biashara. Tunataka tuwaibue huku waliko pembezoni ili wasajiliwe, hatimaye waje wacheze ligi zinazotambulika na mwisho wa siku tuweze kuwapeleka sokoni, wenye bahati wabahatike. Ndugu mtangazaji, katika hili napenda nimshukuru Rais wa TFF Wallace Karia, pia nimshukuru mwenyekiti wangu Basi Kiondo na watendaji wake, kamati nzima. Hawa ndio watu ambao watakiwa pewe maua. Nafikiri kipindi cha Karia umeona vipaji vingi sana tumeweza kuviibua. Timu nyingi za wanawake miaka tofauti tofauti, wadogo kwa wakubwa, wamefanya vitu vikubwa sana. Sasa ametuambia sasa haitoshi kwa yeye kupewa maua, lakini ametuagiza sisi kama wasaidizi wake kwamba tuhakikishe tunaviibua vipaji hivi vya wanawake kutoka chini tupandishe juu ili waweze kuonekana.
Na hapa ninaye mwandaaji wa tamasha hili, atasema amesukuma na kitu gani ambacho pia kimemfanya andae tamasha hili. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Hussein Taho, ni mkazi wa Korongwe, mpenda michezo. Kwa hiyo nimeandaa tamasha hili. Kwanza tulianza ligi za vijiji kwa vijiji, baadaye tumepata washindi ndio wamekuja kupambana siku ya leo, wale washindi kama kuhitimisha ligi yetu kumeanza. Lakini malengo makubwa ni kutafuta vipaji vya watoto wa kike na wa kiume ili tusiendelee kulala, tupo kimichezo, tunapambana, tutafikia hatua itakuwa nzuri. Tungeomba sapoti kwa viongozi wakubwa wa serikali, pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya naye limgusa hili, naye kwa kuwa ni mwanamichezo basi atunge mkono. Matarajio ni kutafuta timu mbili, watoto wa kike na wa kiume, ili hizo ziwe timu za kwenda kushiriki ligi ya wilaya, na ndio maana tumeomba uongozi wa wilaya, tunafanya uchaguzi, tutakuwa na viongozi wawakilishi wa timu zetu mbili hizi. Kwa hiyo tukifikia hivyo, bi maana tutaendelea kudhamini timu mpaka hatua hiyo, ili kama itakuwa imewagusa na wengine waje watunge mkono. Swala la msingi ni kufuata taratibu. Timu hii tunaenda kuisajili moja kwa moja wa kike na wa kiume. Timu zitakuwa mbili ambazo nafikiri kwamba zitaenda kutuwakilisha zaidi wilayani mpaka mkoani. Kama ikipendeza, tukifanya vizuri, basi tunaweza kwenda kushiriki hata ligi daraja ya kwanza.
Kwa majina naitwa Zawadi Shabani. Mimi nimefurahi sana Mama Samia kutuletea vitu kama hivi, maana tulikuwa tumebaki nyuma sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa hiyo naomba wadogo zangu waendelee ili wafike mbali zaidi, ili kijiji chetu cha Korongwe kiwe kwenye sifa, kiwe kwenye viwango. Matarajio yangu, natarajia vijana wenzangu wafanye vizuri ili tufike mbali na sisi tuwe kama wenzetu huko juu, kwa sababu tumesahaulika sana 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 huko kwetu kijiji cha Korongwe.
Unawaambia nini wadau wa Kazopu waliojitokeza kwa wingi sana kuja kuwashabikia katika uwanja huu hapa Korongwe, lakini walichokuja kuikuta ndicho sicho, wamekuta kipigo?
Mimi nawaambia tu asife moyo, maana tujaishia hapa, tutaendelea. Kwa asife moyo, kutupa moyo na sisi pia, kwa wenyewe ndio tunategemea, maana wenyewe ndio washabiki wetu. Uzoefu tu kupiga penalti hatuna na mazoezi ya kupiga penalti tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ndio kilichopelekea.
Sitaishia hapa, nitazidi kupambana kuonyesha viwango vyangu, maana ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka muda, na kama nilikuwa nakipenda toka muda, kwa nafasi hii niliyoipata sikuweza kuichezea. Kwa hiyo walivyonipa, japokuwa nilikuwa napenda kuingia ingia mokati.
Na hayo ndio tulikuwa tumekuletea leo kutoka katika kata ya Korongwe, na tumeshuhudia vipaji vingi sana, kina dada wakisukuma kandanda, lakini pia kina kaka wakionyesha kandanda. Kwa yote haya ambayo unayaona, basi tuendelee pia kutazama hapa hapa, tutakujuza mambo mengine mengi mazuri zaidi. Endelea kuwa pamoja nasi, niwatakie siku njema na majukumu mema.